Hello, mambo, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana. Leo tupike samaki wazuri, ambao samaki hawa nitaenda kuwabeki na oven, na nitaanza kwa kuandaa viungo ambavyo nimeweka kitunguu maji, kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Then nitaweka kipande cha limao kiasi na nitachanganya vizuri. Halafu nitaongeza paprika pia pilipili kiasi, nayo nitaichanganya vizuri. Kisha nitaongeza masala ya samaki au unga wa samaki, masala ya samaki. Viungo hivyo vimechanganywa pamoja kwa ajili ya samaki. Nimeongeza kijiko kimoja na kidogo. Nitachanganya vizuri, kisha nitaweka mafuta kiasi. Sitaki samaki ambapo nitakavyompika akauke tu, nitataka awe na kuwa mtamu kama wa kuokwa kiasi, lakini sio sana. Kwa hiyo nitaanza kwa kumkatakata samaki wangu ili nipate maeneo ambayo nitaweza kumwekea viungo vyangu ili amarinetike vizuri. Pembeni nimeweka vitunguu, vipande vya limau ambavyo pia nitaviweka kwenye samaki wangu. Samaki wangu nimesha mkatakata vizuri pande zote. Kisha nitaanza kumpaka viungo vyangu. Nitavipaka tu kiasi, sio vingi sana, kwa kiasi kidogo kama hivyo. Nitampaka vizuri pande zote, nitazipaka vizuri na nitahakikisha samaki wangu wote nimewapaka. Kwa mnaoendelea kusubscribe, asanteni sana, nashukuru. Na mlio miss video vyangu pia samanini kidogo, nilikuwa naumwa, lakini tutaendelea kutoa video zetu kila wiki kama kawaida. Nikishamaliza hapa nitaacha wa marinate kwa muda kiasi kama nusu saa hivi, then nitabeki kwa oven kwa nyuzi joto 180, moto wote wa chini na wa juu, kwa takriban dakika 30. Mpaka hapa nimeshaweka viungo, nitaweka kwenye tray langu la kubekia. Then nikishamaliza kuwaweka hapa, nitaweka moja kwa moja kwenye oven. Na baada ya nusu saa tutaona samaki wetu watakuwaje. Na samaki wetu wapo kama hivi, wameiva vizuri. Na mpaka wakati mwingine, bye.